Akizungumza katika hafla ya kuwatunuku tuzo waandishi wa habari walioshinda shindano la uandishi wa habari wenye kuzingatia takwimu katika kumuinua mwanamke, amesema ni vyema waandishi wa habari wakazitumia kalamu zao kusaidia kuleta mabadiliko makubwa ya wanawake kiuchumi na kijamii.
Uandishi wetu umebase sana katika political position, lakini tunasahau maeneo mengine ambayo contribution ya mwanamke inahitajika zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Issa amesema lengo la kutoa tuzo hizo ni kuwahamasisha waandishi kuandika habari na makala nyingi zitakazosaidia kumuinua mwanamke, kwani bado ushiriki wao ni mdogo katika vyombo vya maamuzi.
Wanawake bado wapo kidogo katika ngazi za maamuzi, licha ya kwamba wao ndio wengi na wao ndio wapiga kura wengi na wanaohudhuria kwenye kampeni nyingi, na ndio masikini zaidi na ndio wanaokumbwa na unyanyasaji zaidi.
Jaji mkuu wa mashindano hayo Bibi Aiman Due amesema mashindano hayo yatasaidia jamii kupata uelewa na usawa wa kijinsia katika harakati za kuliletea taifa maendeleo.
Lengo la mashindano haya ilikuwa ni kushajihisha uandishi wa habari wenye kuzingatia ushuhuda, wenye kuzingatia uweledi, pamoja na kuandika kwa umahiri wa kuweza kuweka takwimu na pia uchambuzi ulioonesha kwamba habari hizo zimeandikwa kwa umahiri.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Khamis Abdallah amepongeza TAMWA kwa hatua hiyo na kuahidi kuwa wizara itatoa ushirikiano katika tunzo zinazofuata ili ziweze kuwa bora zaidi. Hafla ya kuwatunuku vyeti waandishi bora wa habari za kitakwimu katika kumuinua mwanamke kwenye nafasi za uongozi imeandaliwa na TAMWA Zanzibar na kufadhiliwa na ubalozi wa Norway, Zafera na Pegao, ambapo waandishi wa habari wanne kutoka vyombo tofauti walishinda tuzo na fedha taslim. Kauli mbiu ni My Pen, My Contribution to Women. Jamila Thabit, ZBC.